So shosho akapigia babangu simu kwamba mtoto wako anataka uniform. Kibahati mbaya akapiga simu akapata dadi alikuwa amelewa. Pata alikuwa amelewa, akaanza kumtukana maneno yenye ukali. Kakumbuka vizuri hiyo siku, sikulala na stress.
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Girl
Fehi. So guys, it's a girl Fehi na niko maeneo fulani. So guys, leo tunapiga story hapa. Kama huja subscribe kwa channel yangu, fika pale subscribe, comment na ushare. Usisahau na kupiga kengele pale chini. So guys, kama unataka kushare story yako ya life story yako, utachukua na namba kwa screen utucall. Ukitupigia unitext ukianza na neno nini story, my story. So ukianza na neno my story, nitakuwa na ku reach out pale, nitakuwa na kupigia simu nikutafute tujue mahali upo. So guys, acha nialike guest wetu wa leo atuambie majina yake na atuambie story yenye anataka kushare na sisi. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa John Ngombe.
Yeah.
Yeah.
So John, nataka tusikie hiyo story yako yenye unataka kushare na sisi.
Ni sawa sawa, haina shida.
Yeah.
Hamia na nitawaambia kila kitu. So vile nimwambia naitwa John, nimezaliwa Makueni, ndo nimelelewa hadi nikafika ni mahali niko saa hii.
Unaweza angalia kamera, John.
Yeah. So nataka niwaelezee life yangu vile imekuwa tangu nizaliwe hadi mahali nimefika saa hii. Yeah. Hatujazaliwa tukiwa wengi, ila nimezaliwa peke yangu. Yeah. Mi ndo nilikuwa first born na mamangu na baba walikuwa wananipenda. So ilifika mahali ya sina mtu mwingine, nimezaliwa tu vile niko saa hii.
Umezaliwa peke yako? Yeah.
Yeah. So wazazi wangu walikuwa wanajitahidi kunisomesha, walikuwa wananipenda, walikuwa wananiprovidea na kila kitu. So ilifika mahali wakati mamangu, okay, sijui nitaiputaje ama nitaielezaje, wakati mamangu alifariki. Sasa life hapo ndo ilianza kunilamba vizuri.
Alifariki ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo, yani kama nilikuwa na miaka 2, 3. Hata sikuwa nimejoin shule. So unajua babangu hiyo time hakuanga, yani ule mtu, yani ule msee kila dakika amelewa, ameamua tu kulewa. So nilikuwa nacho hapo, sikuwa sina chakula, na unajua mama mzazi ndo mzazi.
Yeah.
Meaning siku moja ningelala njaa, chakula hakuna. Nilikuwa naamka tu naenda kupiga.
Na uko 3 years na unalala njaa.
Nilikuwa nalala njaa. At that time kuna hizi buka za kichaka, sijui nitazitajaje.
Kienyeji.
Ndo nilikuwa naenda kwa kichaka nazifuna, nakuja naziboil, naeka chumvi, nakula zikiwa hivyo.
3 years.
3 years. Sa nilikuibidi sa hawakuwa wanashughulika.
Na relatives.
Si unajua wako na familia zao, kwenda kuambia msee kama wewe anakuambia kuna babako, enda ukaambia babako hiyo story, ama ukienda huko anakutesa. So unaona inabidi saa ujitahidi wewe mwenyewe. Juu hauwezi enda mahali unafukuzwa.
Yeah.
Yeah. So mi mamangu vile alifariki nikang'ang'ana, babangu akanipeleka shule, nikasoma tu niking'ang'ana. Akakuwa tu nikifukuziwa fee nilikuwa namaliza hata week bila kwenda shule. Na babangu akipesa yenye amebakisha after kulewa, ananipea hiyo kidogo nipeleke. Kufika shuleni bado nafukuziwa fee. Sasa nashindwa nitafanya nini. Nikitoka badala ya kufika home, naenda nadanganya mzazi hayuko.
Yeah.
So ikabidi sasa mimi nijitahidi. Sasa walimu wakapigia babangu akitaka kujua kama wakinituma fee nafikanga home. Sasa nikwambie siku nilipigwa. Sasa alikuja kwa nyumba kama amelewa. Akaniuliza hiyo ni
Ukapigwa na baba.
Sasa mimi nikamwambia nikikuja huku nakaa huku nafaa kuwa shule nasoma.
Yeah.
So hakuna haja nishinde kukaa hapo kwa nyumba idle. Instead, heri nidanganye nibaki shule nisome some. Ningefanya nini? Alinipiga na akaniambia rudi shule. Waambie walimu pesa ikipatikana ndaleta. Mimi nilikaa hapo niko na maisha imekuwa ngumu na ninataka kusoma. Maisha imenikalia. Sasa ikabidi sana nimejipanga. At my age, at that time nilikuwa na miaka 7. Sasa ikabidi nijitahidi kimwanaume. Mwenye hana wazazi, hana heni. Mi sasa ni kupiga mahesabu yangu vile nitafanya hii situation ndo nisome, juu nilikuwa nataka kusoma.
Yeah.
So siku moja nikakaa hivyo tu, shosho akakuja. Ni hakukuanga hiyo time, kwa amesafiri. Vile alikuja, nikamwelezea chenye napitia. Nikamwambia mimi nateseka, nataka kusoma. Babangu ni kulewa tu, akilewa sina amani. So shosho akaniambia ni akianza safari ya kurudi atarudi na mimi. So nilikuwa nifanye ni?
Oh, shosho alikuwa anaishi wapi hiyo time?
Yeye anaishingi Kitui. Yeah. Na sisi tuko Makueni.
Na nyinyi Oh.
Eh. So vile alikuja, mimi akaniambia ataenda na mimi nikae na yeye. Nikamwambia ni sawa. So ikafika mahali alipoanza kurudi, mimi nikaenda na yeye. At least ng'ang'ane kusoma.
Yeah.
So mi nikaenda, kanipelekea shule ingine iko hapo, nikamwambia mimi nitasoma. Naye hakuwa na uwezo. Pesa alikuwa anaomba. Kidogo chenye amepata ama kidogo chenye amesaidiwa na watoto wake, anakuja ananitulipia kama school fee.
Yeah.
So ikabidi nijitahidi.
Yeah.
Juu naona shosho ameng'ang'ana, shida niko nazo, sikutaka kujua nini next. So long as amenilipia school fee. Uniform yangu ilikuwanga ni kama dirisha imepasuka pasuka. Kufika shule watoto wananichekelea.
Yeah.
Nikaanza kulisop na masomo. Unapata na watoto wengine wameng'ara vizuri, wamedungia viatu. Wewe uko hapo hauna kitu hata kidogo. So mi ikanibidi sana nianze kujitoa kidogo. Nikaambia shosh, mi siendi shule. Kaniuliza kwa nini? Mi naenda huko nachekelewa, mara uniform yangu iko hivi, mara iko hivi. Kamwambia hapana, wacha mimi nijitafutie sasa. Shosho akaniambia hapa lazima usome. Sasa nikamwambia nitasomaje na uniform imepasuka pasuka? Hiyo ni aibu.
Yeah.
Yeah. So shosho akapigia babangu simu kwamba mtoto wako anataka uniform. Kibahati mbaya akapiga simu akapata dadi alikuwa amelewa. Pata alikuwa amelewa, akaanza kumtukana maneno yenye ukali. Kakumbuka vizuri hiyo siku, sikulala na stress. Hiyo siku nililala nikiwaza. Nikaambia shosho, mimi naamka hii mwezi sitaenda shule, naenda kutafuta karo ya shule na ninunue uniform. At least nikikuja, hata kama nikurudia, nikamwambia nitarudia.
Uko class?
At that time nilikuwa class 5. Yeah. So mi nikajitoa, nikaenda one month, nikatafuta do. Nikakuja nikalipa karo ya miezi 2 na nikanunua uniform. At least ning'ang'ane.
Ni kazi gani ulikuwa unafanya pale?
Okay, niliajiriwa kulisha. Of which haikuwa rahisi.
Eh?
Haikuwa rahisi. Siku moja nilikuwa nakatazwa chakula, nikienda kulishwa, wananiambia sikuli, nimelisha vibaya, wananitreat vile wanataka. So mi nikakosa option. Vile hiyo mwezi iliisha, nikamwambia pesa yangu. Pesa yangu alinipea. Mi nikajitoa. Kukuja nikapata shosho kwanza akiwa mgonjwa. Some amount akatibiwa. Hiyo ingine nikalipa hiyo school fee, nikanunua uniform. Sasa ndo nikaanza kwenda shule. Kwa shule bado chakula ni shida pia. So hata tulikuwa tunachemsha uji. Ndo uji na masomo asijaiendana juu ya njaa.
So mi nikasema juu nataka kusoma itabidi nimevumilia.
Yeah.
Mi nikajituma hadi nikamaliza class 8. Nikamaliza class 8. Sasa nikafaulu kwenda shule ya upili. Shosho akaniambia na uwezo. Nikamuuliza ndafanya nini na nataka kusoma. At that time ukiniangalia hivi nakaa chokora. Nasoma lakini nakaa chokora. Kamwambia itabidi nitajua vile nitafanya, nataka kusoma. Sina option. Nikipigia mzae, anasema hata yeye hanijui. Ashaoa bibi mwingine.
Wow.
So yeye hanitambui. Anasema mi mara si mtoto wa, mi si mtoto wake.
Mm.
Mi nikamwambia ni sawa. Nikaachana na yeye. Nikajua mimi ni mimi. Sina mtu mwingine wala mbele wala nyuma.
Yeah.
Shosho hana pesa, siwezi mtegemea sana. Ameng'ang'ana kanifaulisha kumaliza class 8.
Yeah.
So ikabidi sana nimejituma. Nikaenda shule nikaripoti. Kuniuliza walimu nini principal akaniuliza kama niko na wazazi. Nikamwambia sina. Lakini nishamaliza class 8, nilikuwa nasomeshwa na shosh. Nikamwambia nataka kuendelea na masomo. Fee nitajua vile itakuwa inakuja. Nasoma.
Yeah.
Lakini walimu wakafika mahali ni kama wamechoka. So wakaanza kunifukuzia fee. Wakanikuwa wananiambia huwezi soma bure. Lazima utoe pesa. Mimi nafukuzwa, naenda nachukua jembe, naenda kuchimba mitaro. One week nachipia tu ya kuchimba mitaro. Ukikuwa kinaangalia mikono yangu nakaa vidonda. Nafaa kuwa na tarehe nini, niko shule nasoma. So si nilikosa option juu nataka kusoma, inabidi sana nimejituma.
Yeah.
Nikishafukuzwa hivi one week, nafanya vibarua. Hiyo pesa nachukua napeleka shule. Sa no at least nisome. Niling'ang'ana hivyo hadi nikamaliza form 4. Nikiwa form 4 term 3 ndo nilikosekana shule wiki 2.
Yeah.
Walimu wakakuja hadi kwa nyumba mahali nilikuwa naishi na shosho. Unajua at that time shosho hakuwa, alikuwa ashafariki. So ni mimi nilikuwa nimebaki peke yangu.
Wa. Na baba hajawahi kutafuta tena?
Hajawahi nitafuta na hakuwahi mind, hajawahi nipigia simu.
Na maanti?
Wote hawakuwa wanashughulika. Wenyewe kunipigia simu unaendeleaje poa. Ukimuitisha yeye anakuambia sawa na hakutumii.
Yeah.
Hivyo ndo ananyamaza. So mimi nikajijua nimezaliwa peke yangu, niko kivyangu, nikatanguliza Mungu mbele. Mi walimu vile alikuja home, akakuja kutaka kujua naendeleaje. Akaniuliza mbona hukuje shule, nikauliza mlinifukuzia fee, sina option.
Mhm.
Juu vile alikuja alipata na mimi nikitoka nikibeba jembe na hiyo spen kutoka kunini kuchimba mitaro.
Yeah.
So nikawaelezea situation yangu vile waliniambia niende school fee, nikaenda ndo nikakuja kutafuta do niwapelekee ndo nisome. Imagine walimu ya tamu walinipea karo ya shule
Wow.
nikamaliza.
Mhm.
So after nimemaliza KCSE nilifaulu. Nilifaulu kwenda university, lakini sina uwezo wa kuenda.
Mhm.
Sasa nishamaliza shule, niko kwa nyumba, sina kazi ya kufanya, nikikaa hapo nitakosa chakula, sina option.
Yeah.
So mi nikafikiria haraka, nikaanza kutafuta kazi ya nyumba. That is, nalisha, nachungia mtu mali yake ananilipa mwisho wa mwezi.
Mhm.
So mi nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi miezi 6. Nilikuwa namwambia hiyo pesa niwekee juu nilikuwa nakula hapo. Unaona? So vile nilimaliza hiyo miezi 6 nikamwambia saa hii mimi nataka kuingia Nairobi nikatafute kazi.
Yeah.
Akaniambia ni sawa. Kumbe yeye huyo mfu mwenye alikuwa ameniajiri alikuwa na akili yake, hata nilipa.
We.
Acha ile siku nilimwambia sana nadai kuishia na nataka pesa. Alinipea 2,000. Akaniambia pesa ingine hana.
We.
Mimi nikakosa option, nikamwambia ni sawa. Mimi nikajiwekea sasa liwe liwalo, lazima niende.
Na hujachukua hatua ya kumshtaki pale?
Sikumshtaki, niliachana na yeye juu ya hasira. Juu ninaweza mshtaki mimi sina kitu, yeye aende aogane huko.
Mi nibaki nimefungwa.
Yeah.
So mi nikaingia kwa gari na hiyo 2,000 yangu. Gari at that time kukuja Nairobi ilikuwa 1,000. So napata kwa mfuko nimebaki na 1,000. Na nimefika, nilishuka Cabanas by the way.
Mm. Kutoka Kitui. Ulitumia 1,000 kutoka Kitui.
So kushuka Cabanas nikaona kila kitu imefanana. Sijui niende wapi, sijui nianzie wapi.
Na unakuja kwa nani Nairobi?
Sikuwa naenda kwa mzee. Si mimi nilitoka nikisema naenda kutafuta kazi Nairobi. Hivyo ndo nilienda.
We.
Hakuna mwenye nilikuwa najua.
Mm.
Nikijaribu kuongelesha msee nisaidie, ananiona niko useless. Wanaona kama mi ni mkora.
Yeah.
Mi ikafika mahali nika give up. Nikatengeneza malazi yangu chini ya bridge. Hizo ma flavors zinapitanga wasee juu.
Wapi hapo?
Uko bado uko Cabanas. Kuna hiyo bridge iko hapo nilikuwanga nalala hapo chini. Nikiamka asubuhi kutafuta riziki, naokota hizi ma cartons, naenda naokota najaza ngunia. At least nipate 20 bob, 30 bob ya kujisaidia nisilale njaa.
Yeah.
So nikang'ang'ana. Nikang'ang'ana, nikakosa chakula. Ikafika mahali sasa nikasema wacha ikae. Wacha nikue chokora totally.
Mm.
Juu sina wa kunisaidia wala wa kutegemea.
Mm.
Siku moja nikalala.
Mm.
Kulala nikakumbuka, nikaona ile nini recall vile shosho alikuwa ameniambia. Nikaniambia usiwahi give up kama hujaachieve chenye unataka. So nikasema hapana, inabidi nijitume,
Yeah.
wacha nijikaze. Nikaanza kuuza hizo mtakataka, hizo macartons, machupa, kwa tunaleta huku kwa re hivi. Kuna madamu fulani alikuwa anazichukua. Pesa ya juu nilipata chini ilikuwa ni 200, yenye nilipatanga pesa mingi kuuza hizo vitu 200.
Yeah. We.
Na hizo time unataka kukula. Kuanga sikuwa najali. Kuanga najali, nilikuwa naogea kwa sewage. Nafulia huko na relax. Watu wakaanza kusema mimi ni chokora, sijui what. At that time watu wa familia wako huku na washughuliki na mimi. So ikabidi sana nijitume. Nikapata pesa, nikanunua tu maski kidogo, nikaanza kuuza.
Mask hii time ya corona sasa.
Time ya corona nikaanza kuuza.
Uh-huh. Mm.
Nikauzauza, ukapata nachoka. Napatana na wasee wanakudisappoint. Wanakuambia maneno mbaya.
Mm.
Ukiongelesha msee unaweza muongelesha akose kukuongelesha. Nikafika mahali tena nikalusa. Nikasema wacha ikae. Ndio siku moja nikitembea hivi na road kwa place inaitwa Taj Mall, nilipatana na madam fulani alikuwa anauza kwa hotel.
Yeah.
Sa hapo nimekaa chini nichomewe chapo at least nipate nguvu.
Mm.
Ndo akaniuliza mbona niko hivi, mbona nafanya hii nini na hii. Nikamwambia mimi niko na shida, sina mzazi wala nani. Nilikuwa natafuta kazi, kufika Nairobi nikachanganyikiwa, nikakosa wa kunisaidia.
Mm.
So ikabidi mimi nikakosa wa kunisaidia. So ikabidi mimi nijitume. So nilikuwa naomba unisaidie na chakula nichomee chapo nikule at least.
Mm.
Sasa madamu akaniuliza utaweza kazi nikikupea?
Yeah.
Nikamwambia nitaweza.
Mm.
Juu so long as umepitia kwa shida, hata uambiwe kazi gani, hata kama hujaifanya lazima ufanye.
Wewe utafanya. Mm.
So mimi nikamwambia sawa, nitaweza, ukinipea kazi nitafanya. So mimi akaniambia the following day nikuje kazi, nafaa nianze kazi. So mimi sikulala, nilikuwa nalala chini ya bridge. So by 5 nilikuwa nishafika. Akaniuliza na kwani ulifika mapema aje? Nikamwambia mimi nilikuwa nakuja kazi, so hakuna haja ya kulala, kama ni kazi nakuja kazi.
Mm. Yeah.
Ndo akanipea kazi ya kuosha vyombo, na ukiosha vyombo chenye unapewa ni chakula na 100
Unalipwa so na food.
na So mi nikasema amenipea chakula nimeshiba, amenipea so haina shida.
Yeah.
Nikamfanyia kazi, nikamfanyia kazi, nikamfanyia kazi.
Akasema hapana. Sometimes anaweza kuambia Nilikuwa nalala kwa bridge.
Bado unalala kwa bridge.
So hakujua. Hakujua. Mimi nikajifanya hakuna kitu najua. So nikakuwa namfanyia kazi. Nikamuuliza, ikafika mahali nikamuuliza, mbona unanilipanga 100 na ninakufanyia kazi vizuri? Akanipasha. Na hii chakula nakupeanga, natakanga nani akulipie?
Na si mtu ungemuuliza, si mtu akiajiriwa kwa hoteli anakulanga hapo, hata kama hakuli ile chakula expensive.
Hiyo akili sikuanga nayo. Unajua mimi nilikuwa mgeni Nairobi. So nilikuwa nahofia nimuulize hivyo aninyime kazi. So ikabidi mimi nimevumilia. Hiyo so nimepewa na nimekula. Hiyo so nilikuwa na safe. Mimi nikimaliza naingia ziara za.
So kwa mwezi unafanyia 3,000.
Kwa mwezi ilikuwa 3,000. Na siku give up. Ndio ilifika mahali nikamwambia hapana, hii kazi yako nakufanyia hapa zi.
Yeah.
Ni kama unanitesa. Heri niteseke na chokora wale wengine kuliko kunitesa life. So nikamwambia wachana na mimi, acha sasa ning'ang'ane kivyangu. Nikamwambia nashukuru kwa the time wamenisaidia na food. Mimi wachana nipigane na maisha yangu. Ndio nilikuja siku moja nikiwa hapo mahali nikiwa nimerelax. Nikaona hapana. Nilisoma nikapita, nafaa nitafute kazi. Na at that time nilikuwa nimebeba barua zangu za shule. Nilikuwa nimeziweka kwa mfuko. So nikatoka hapo nikaingia hii side ya JKI. Nikaenda kutafuta kazi huko. So kufika huko watu wakaona kama mimi ni mwizi. Najua kufika hapo JKI kuna wale makarao unapatanga hapo.
Yeah.
Wakaona mimi kama ni mwizi. Nikamwambia it's better mnishike, mnikiwekee security na mnipee chakula. Natafuta kazi.
Ukawaambia hivyo.
Na at that time tulikuwa majioni. Watu wakitoka kazi mimi naingia. So mimi nikaingia first contact hapa kwanza nilipatana ilikuwa mzungu. Mimi akanipea kazi. Naye kazi ni ngumu.
Kazi gani hiyo?
Ilikuwa kutengeneza box. Mimi nikavumilia. So ulikuwa unapata bundle moja iko na 25 pieces. Na hiyo moja ni 50 bob. Na lazima uunde box. Na glue yenye unatumia ni moto. Hii glue ya kuboil. So mimi nikafanya kazi, nikafanya kazi, Mungu akasikia maombi yangu. Nikapandishwa cheo. So ukapata hiyo pesa kidogo nimepata, nimerenti ka nyumba. Na si ati ni nyumba hivi hivi ya mabati. Sina mattress, sina kitanda na wala sina nini. Kuna jaketi fulani yangu nilikuwa najifunika kwa bana, ndo nilikuwa najifunika kwa simiti hapo chini. So mimi nikang'ang'ana, Mungu akanibariki. Ukapata nishaanza kupata pesa.
Yeah.
Ikafika mahali nikarenti nyumba ya mawe.
Ukifanya tu hapo kwa mzungu.
So ukapata pesa ina flow. Sasa after nimeanza kurudi, nimeanza kufaulu. Sasa ndo walianza kunitafuta watu wa familia. Nikamwambia hapana. Haikuangi hivyo. Mimi nikakuwa niko busy na life yangu. So uko na ile tu unajitanganga. Kama mtu anakudai akuje mwenyewe. Ndo sasa ikifika mahali anakuelezea, mbona hukunisaidia na nilikuwa na shida? Mbona unitafuta wakati nimeomoka? So mimi nikatafuta pesa, nikatafuta pesa hadi nikafika mahali nilipo saa hii. Mungu ashanibariki. Na shida yenye nimepitia nimeshaitatua. Niko sawa kabisa.
Siri ni God.
Siri ni God. Mazee usipomtangulisha Mungu, hivyo ndo unaisha.
Yeah.
Lakini wakati niliweka Mungu mbele, even though nilipitia kwa hiyo mashida yote, Mungu alinisaidia hadi nikafaulu. Na sasa ndo maana every day wanga namshukuru Maulana. Walinitupa, Mungu akaniokota.
Yeah.
Hiyo shida yote Mungu alikuwa anaona, na angekubali niishie hivyo. So that's why nasema ni Mungu. Mungu ndiye ameniinua. Kutoka kulala Cabanas, wazazi vile mamangu alifariki, dada akanitega, shosho akanilea mahali alilemewa, yeye akapass.
Kabisa nimejituma hadi nikafika mahali nilipo saa hii. Saa hii nashukuru Mungu niko na kazi yangu ina run. Mungu amenisaidia.
Amen. So guys, mmesikia story ya John pale. Hii story inaelimisha. Kuna msee pia anapitia hiyo shida ama anapitia shida kubwa sana. So kama uko na story unataka kushare na sisi, to reach out, namba yetu iko pale, tutaweka hapo kwa screen. Piga ama uni text WhatsApp, ukiniambia, ukianza na neno story, nitakuwa nakupigia pale nikikutafuta tupige story. John, pole sana. Sijawahi jua kama umepitia hiyo story.
Ah, ni Mungu tu. Ukimtegemea Mungu hata wewe disappoint. Hata wai. Yeah.
So guys, nitakuwa naweka pia John, we ni msanii pia.
Yeah. Pia mi ni msanii.
Ehe, unajiita aje? Watu wanakupata aje?
Okay, niko na channel na upload. Yeah, nicheki pale kama Dragon Boy. Hiyo ndo jina yangu ya music. Ukicheki Dragon Boy utanigeta hapo. Yeah, kuna music na release soon, keep waiting.
Wow, so guys, tufike pale kwa channel ya Dragon tumsupport, anahitaji support pia na si bado tunahitaji support. Usisahau na kusubscribe, tupatane tena kwa next video. Na kama uko na story ya kushare na sisi, kuna mtu pale ataona historia yako na bado anapitia mangumu hata kukuliko, ama anapitia shida yenye umepitia, anasoma, anapata, anachukua 1 2 3 hapo. So guys, bye bye na tukule mwaka Hey, ni mwaka mpya. By the ni mwaka mpya na Ni mwaka mpya 2024.
Ni mwaka mpya.
So si tunashukuru na tunahitaji support yenu pale. Usisahau na kusubscribe. Bye bye.